Alright. Asante sana Tina pabasi, bila shaka ponzi kabisa, na ikiwa ni kabla introduction ya sinema tunakuja kupata kuna mama fulani na ambaye sasa aliweza ni kukamata star kama hii. Kuna mama fulani na ambaye sasa aliweza ni kukamata star kama hii, huku ni kwenye ruti za introduction ya sinema shasha. Ala. Na kisha mwenye namba sasa ameweza ni kumkamata ni Kemonda. Mwenye namba sasa ameweza ni kumkamata yule mama. Hakika para pa basi ni kijitu choko maneno. Alikuja na kisha para pa basi akakuja akaweza ni kuweka bag fulani ya razuizi. Kwa lile bag amebeba mtoto mwingine. Cheki. Kwa lile bag ameweza ni kubeba mtu mwingine. Ai, choko maneno ni kijitu. Kisha kuna mama na ambaye sasa amefungiwa star kama hiyo. Waleleyaji washalala. Kisha sasa jangiri ameweza na kumfunga yule mama para pa basi kutumia minyororo. Akakuja akaweza para pa basi ni kujifunga. Ungefikiria ni buchari. Ungefikiria hapa ni buchari mtazamaji. Kisha para pa basi akaanza ni kuchukua vitu star kama hiyo. Chukua kisu. Aha. Choko maneno. Washalala. Na kama kuna picha ambayo utakuja kuweza na kulipenda, manze ni picha shisha. Sasa alikuja na kisha maskini wa Mungu mama kadunga dungwa. Maskini wa Mungu mama dunga dungwa star kama hiyo. Oh yeah, yeah. Mama alimalizwa. Hebu tukuje kupata para pa basi bila shaka ukipenda jamaa fulani kwa jina ukipenda Mark. Max.
Or
Max alikuja kupatana jamaa fulani kwa jina ukipenda Crack. Na walikuja kuweza ni kubonga arazu hizi. Na unasikia kama na kiti sasa wameamua kufanya biashara moja na ya mwisho. Ili wakishafanya ile biashara kutoka hapo hakuna pale na ambapo sasa wataweza ni kuonana tena. Waweze ni kumalizana pale pa basi na biashara za ugaidi na kadhalika.
Where it says, we split the money. And after we split, we split. No contact, no loose ends.
Yeah. Crack alikuja kamwambia pale pa basi Max, hiki ndicho kibarua ambacho nataka niweze nikufanya kikiwa cha mwisho kabisa. Kwa hivyo tukimaliza kibarua sitaki pale na ambapo sasa tutaweza ni kuja kupatana. Tukuje upande pale basi wa Sentavari. Pale upande wa Sentavari ni pahali na ambapo sasa tunakuja kupata manzi kwa jina ukipenda Mary. Na ako na boyfriend. Huyu sasa pale pa basi bila shaka ni boyfriend yake. Jamaa kwa jina ukipenda Julian. Sasa Julian amekuwa pale pa basi akipinga ile story. Juu pia na wao wameweza ni kuwekwa katika pale pa basi ile plani.
You're not
Juu plani na ambayo sasa unasikia wako nayo ni ya kuweza ni kuiba pesa kwa bank. Juu wanajiuliza tutaishi pale pa basi maskini mpaka lini?
borrow that kind of money from these people and not expect.
Lakini Julian anakuja namwambia Mary, ai, hii plani yake Max sioni pale pa basi kama ni kitu mzuri.
2 minutes.
Lakini anaambiwa sasa, ona wewe mwenyewe hauna chochote, mimi ndiye mpaka na kununulia uruaru, alafu nakuja kusema ati hautaweza pale pa basi bila shaka kufanya chenye nataka. Lakini jamaa anamwambia Vavarai, chenye ambacho tunaenda kufanya ni kuiba bank, hizo pesa sio zetu. Hapana, witagwo guciga wega we. Hiyo ni kuweka hizo pesa vizuri. Wenye wameweka pesa kwa bank wameweka kwa sababu hawana kazi ya kufanya na zile pesa, kwa hivyo tuzichukue tuende tukaanzisha maisha. Ala wake wakendo wanie kana ni ukwenda nguhe mukujiro. Jamaa anamwambia sasa, mimi story bana ini bambi. Oh, kake sweetheart kiakwa. Sasa jamaa akaona hii sasa maneno sioni kama ni mzuri. Hii maneno sioni kama para pa basi bila shaka. Hii idea namba sasa uko nayo sioni kana kwamba ni idea mzuri hata kidogo. Alright. Lakini manzi anamwambia hakuna hati cha kustuka. Oh, kake muju. Kapewa muju. Punde si punde Max alikuingilia.
Together, we're leaving. Now.
Yeah, akaweza kuwafahamisha kwamba na keti tunachomoka. Na sio kesho, tunachomoka sasa hivi. Haya, waliamua kuchomoka na wanaenda kuiba kwa bank. Tuchomoke arazu hizo, tukuje kupata para pa basi. Kuna kamaze kwa jina ukipenda Pauline. Walikuja kuweza para pa basi na kucheza mchezo wa razuinzi udoloya ye mamake kwa jina ukipenda Helen na koroti kando. Anakuja kumchungulia. Alright. Lakini katika harakati para pa basi ya kucheza Ikatokea kwamba na kiti team ya kina Pauline waliweza ni kushindwa. Unaona? Timu ya kina Pauline walikuja hakika wakaweza para pa basi bila shaka ni kushindwa. Lile jambo limuuma sana tena zaidi Pauline. Pauline mwenyewe sasa ndio huyu Karakamanzi chocha. Mamake naye sasa kwa jina Helen ni mwenye namba sasa, unaona anachukua chukua mikono juu star kama hiyo. Upande mwingine Max naye sasa ndio huyu ameweza ni kumchukua Mary na kisha akakuja akamchukua Julian. Huku Julian anamwambia Vavare, hii maneno mimi sitaki. Hii mambo ya kwenda kuiba para pa basi kwa bank, mimi sioni kama ni kitu mzuri. Akaamba sasa usijaribu kuleta ujinga hapa, the only enemy ni umaskini. There is no glory in poverty, na hatuwezi tukaendelea kukaa para pa basi maskini, na kuna watu wameweka pesa kwa bank hawazitumii. So lazima tuweze para pa basi bila shaka ni kuchukua zile pesa na tuweze ni kuendeleza para pa basi bila shaka ni maisha yetu. Wow. Alright. Asante sana tena pa basi bila shaka barabara zaidi. Waiya makoma na kitu anaelekea kwa bank. Mtazamaji, kumbuka kwa bank sio pahali kama vile soko. Bank ni pahali ambapo kuna pesa, madhahabu na kadhalika. Sasa walikuja kuanza kubishana tena.
What?
Kwa nini unanipatia hii mask? Mimi sikuwa nataka kuchukua hii. Akaambiwa sio ati mambo na hutaki kuchukua. Upande mwingine naye Crack ndio huyu sasa. Crack hapa basi mwenyewe ndio huyu. Aliweza ni kuasiri. Unasikia it is a calculated move. Waende wachukue chapaa na kisha waishie, na hii ikuwe ndio kibarua chao cha mwisho kuja kuweza ni kupora bank sasa. Wanataka hiki kiwe ndicho kibarua chao cha mwisho kuweza ni kuja kupora bank. Haya, lakini ukicheki utaona kwamba na keti hakika Julian hataki hii story. Julian yeye hataki para papasi ya maneno. Oe, nako nako kuingia sasa kwa upande wa dhaina dhaina shusha. Hawa wakaona wakora wameshaingia mtaani. Fasta fasta. Waweze ni kuingia kwa upande wa nani? Waweze ni kupora na kisha hatimaye waweze ni kuchomoka. Na unasikia kwamba na kiti wanafaa kutumia para pabasi dakika 2 peke yake. Wanafaa kutumia dakika 2. Sasa zimeshaisha. Ni fasta fasta kuweza ni kuchomoka shusha. Ni fasta fasta kuweza ni kuchomoka. Crack akachomoka sasa akiwa amebeba zile pesa zote. Crack alichomoka kimansuru akiwa amebeba zile pesa zote, huku sasa Julian pamoja para pabasi bila shaka na manzi wetu Julian pamoja na Mary wameshaweza na kuchomoka, na ukicheki utaona kwamba na Keti Max ameshapigwa risasi, huku wana polisi ndio hawa shasha. Wa pale mtaani kumeharibika, ndugu brother mpenzi mtazamaji, pale mtaani hakika kumeweza na kuharibika. Ina maana para pabasi bila shaka pale mtaani hakika kumeweza na kuharibika zaidi. Wa alright, asante sana Tina Ponzi kibisha. Wa chukua dinga fasta fasta na kisha para pabasi bila shaka kutamruka, lakini kumbe wakati walikuwa ngakuru upande wa nani,
Downtown at exactly.
Max aliweza ni kupigwa risasi na kijana wetu Julian hakuweza para pabasi kumdefenda. Naye manzi sasa kwa jina ukipenda Pauline ndio huyu sasa ameweza ni kununa, huku mama yake anakuja kumwambia Vavarai, wacha kununa sasa, ukikasirika unakasirika ati kwa sababu umeshindwa game itakuwa namna gani?
You don't have to make excuses. I know I stink.
You're not the first person to miss a ground ball.
We lost the game.
You scored a run. You've got a great swing.
You don't understand.
Lakini anamwambia mamake hakuna chochote na ambacho naelewa juu tumeshindwa. Naye mama anamwambia Vavara, hiyo ni mpira, sio wewe hufai ati kuja ati unakasirika kasirika. Haufai kukasirika star kama hiyo. Lakini sasa Julian alikuja akafahamishwa Vavarai, he's dead. Huyu jamaa sasa ni kukufa anakufa. Max ni kukufa anakufa juu amepigwa risasi, na ajabu ni kwamba Mwanakwetu wao ni magaidi, hawezi akaenda hospitali. Wakienda hospitali atakamatwa. Kisha unaona hapa kumeandikwa speed ni 40, 45, lakini ile mbio wanaenda mbio ingine wazimu. Ile mbio na ambayo sasa wanakuchomokea manzi, wanakuchomokea mbio star kama hiyo, huku sasa ni kuhepa, ni kuhepa, wanahepa. Naye Crack ndio huyu. Ndakwira mbeca meni. Sasa mimi nimekuwa tajiri, lakini kidogo hivi
Yes!
Dinga likatoboka, dinga likatoboka. Ai, chunga kuiza na cruise ma control. Crack, chunga bana. Aish, kwa bahati ya Maulana Akasimamisha lile dinga kando ya barabara sasa, lakini limeweza ni kutomboka, ikiwa na maana hawezi akaendelea kuendesha lile dinga sasa. Ah, makusha wa na unaona wanawindwa wanatafutwa na wanapolisi, kisha na maana wao ni wezi, kisha na maana wao ni wezi. Sasa amekasirika zaidi, ni Olimo. Oh, kitu gani? Haya, hawa na wao sasa ni wakati wanaenda nyumbani. Helen ambaye ndiye mamake pale basi Pauline, ni wakati na ambapo sasa wanaelekea manyumbani. Huku sasa mama aliweza na kuacha dinga likuweza ni kuwekwa mafuta alalai. Huku sasa binti yake amekasirika. Unaona, binti yake amekasirika sana tena zaidi. Huku anashindwa sasa itakuwa namna gani? Nawezaje nikashindwa? Unaona? Kumbuka sasa hakuna mtu anatakanga kushindwa. Ruti kando para pa basi Crack naye sasa ndio huyo ameshaacha dinga lake. Ni kuweza kukimbia miguu. Aweze sasa ni kukimbia miguu, na unaona kwamba Keti amebeba zile chapaa. Ameweza ni kuzibeba zile chapaa stara kama hiyo. Manake walikuwa wameamua hizi ndizo pesa za mwisho ambazo watakuja kuiza ni kuiba. Walikuwa wameamua kwamba na Keti huu ndio wizi wao wa mwisho, waende waweze ni kugawana zile chapaa na kisha waachane na mambo ya wizi na waendelee pale pa basi na maisha yao kama kawaida.
You sure? My
Alright.
Okay.
Asante sana. Haya, naye manze wakati nachomoka, binti akamwambia mimi nataka hapa basi ice cream. Unaona? Manze akasema anataka ice cream. Sasa mama kufika hapa, inatoa radhi, unataka flavor gani?
What flavor do you want?
Unataka flavor gani?
What are you doing?
Uko wapi? Eh, ni wewe. Ni nini unafanya?
Bag?
No, check.
It's gotta be there.
It's not.
Akamwambia kama naketi najaribu kutengeneza para pa basi bidhaa yangu ya kucheza para pa basi michezo na kadhalika. Haya, manzi akaendelea para pa basi kutafuta bidhaa zake stara kama hiyo. Huku pande mwingine naye Crack alikuja akaona dinga. Na unaona manzi ameinama kuru upande wa chini, kwa hivyo Crack wakati aliingia akaona ni kama hakuna mtu kuchungulia, kisha akaona hakuna mtu, fasta fasta akaingia. Naye manzi akafikiria ni mamake amekuja. Okay, umeniletea ice cream yangu nipatie. Ai, kucheki. Haya, huyu ni mkora. Mami, kwenda kuchomoka. Akakamatwa. Akaweza na kukamatwa na mamake hakusikia. Mamake hakuweza na kusikia. Sasa wacha mama kuingilia, akapata binti yake amehandwa, maskini wa Mungu. Crack akamwambia nataka tuweze na kuchomoka. Nataka tuweze na kuchomoka. Hawa na wao ni wakati na ambapo sasa bado ni kutamburuka shisha. Hawa na wao ni kumeria kumeria. Huku unaona kwamba naketi sasa Max yuko hari mahututi. Hata manzi alicheka akaona huyu jamaa hawezi akasurvive.
Way? We're on our way.
No, we made it, Max. I never knew it hit him.
Lakini Max alimwambia I'm sorry. Max ni brother yake. Max ni brother yake para pa basi bila shaka. Huyu manze kwa jina kipenda para pa basi Mary. Walala yai. Washalala. Asante sana. Alikata roho star kama hiyo. Ina maana akagudha ndori. Ui. Aliweza ni kuiaga dunia. Aliweza ni kuiaga dunia. Sasa kijana wetu Julian akasema tuache huyu mtu kando ya barabara achukuliwe para pa basi na polisi.
You're taking us.
Unakuja kabisa na kuambia babare msinijaribu.
Please, can't you just take the van and...
You open your mouth again, Baby Ruth eats a bullet. I don't want to hurt you, but you are pushing me!
Yeah, sitaki kuweza ni kuwa hurt, lakini mnanipush. Nataka mwende mpaka pale ambapo sasa mimi nakuelekeza. Wacha maswali mingi, just drive. Why? Sasa waliweza ni kutamburuka stara kama hiyo. Hawa na wao sasa para pa basi bila shaka ni wakati na ambapo sasa bado nazidi kuweza ni kutamburuka. Mama anatamburuka stara kama hiyo. Anatamburuka para pa basi akielekea pahali na ambapo asipopajua. Na unaona para pa basi manza anacheki anaona hii ni dotono. Ile bidhaa yake ya kucheza para pa basi ile golf na kadhalika. Anacheki ana hakika hii sasa ni dotono. Unaona vinye tu anaweza ekelea crack para pa basi. Silaha ya kichwa lakini haisoro. Waliweza ni kuingia na kuingia ndani para pa basi kabisha kibisha kibisha ndani ya msitu shisha. Waliweza ni kuingia wakaweza ni kujipata sasa wameshaingia kule ndani ya kichaka, kule ndani ya msitu kibisha. Washalala.
Asante sana tena pa basi bila shaka barabara zaidi. Manake kule kwa ule msitu kuna jumba fulani. Unaona? Hapa kuna jumba fulani na ambalo sasa liko Arizona. Asante sana. Hapa kunaro jumba fulani na ambalo sasa liko Arizona, jumba na ambalo sasa para pa basi halijakuwa na mondo. Ina maana ni jumba na ambalo sasa liweza na kuachanishwa star kama hii. Waliweza ni kukuingilia. Asante sana. Lakini Manze pamoja na binti yake sasa wao ni mateka. Crack amewachukua kama mateka. Yeye alikuwa anataka gari, akaingia kwa gari akapata aliko na mtu, kwa hivyo ikabidi amemhanda yule binti juu aliweza ni kuona sura yake na kadhalika. Alright. Asante sana tena pa basi bila shaka pumzi kabisa. Sasa wanakuja kuweza ni kuletwa Razuizi. Na ni kwa msitu. Hapa ni kwa msitu ndugu brother mpenzi mtazamaji. Na Crack sasa amekuja Razuizi ili agoje akina Mary pamoja na Max pamoja na kijana wetu Julian. Lakini Crack hana habari ya kwamba na kiti tayari Max ni kuisha maneno. Hana habari sasa. Haya, aliweza na kukuingilia bado akiwa para pa basi bila shaka amekubebea para bunduki mkononi star kama hiyo. Asante sana. Aha. Kisha kacheki akaona sasa hawa watu acha niwafunge ndio waone niko serious. Alicheki akaona hawa watu huenda wakatoroka, na wakitoroka wataenda kumuitia polisi. Na kama kuna kitu na ambacho Crack hawezi akataka karibu ni kusikia ati kuna polisi.
Well, we can't bring him with us.
I'm not leaving him by the side of the road.
Ana wanasumbuana. Manake Manzi anasema aweze kumzika, lakini pale pa basi anakataa kijana wetu Julian. Lakini ilibidi wakuja kuweza na kumzika Razuizi kura kichakani shisha. Ilibidi wakuingia kura kichakani kuweza kumzika Max. Kumbuka Max tayari ni kuisha maneno. Max tayari ni kuisha maneno. Ameshaweza ni kuiba pesa ndio. Hata hajapata share yake, hata hajaonja zile chapa, lakini akapigwa risasi na akagodha ndole. Yani akaweza para pa basi ni kuiaga dunia. Haya basi, ilibidi wakuja para pa basi bila shaka ni kuweza ni kuhakikisha kwamba wanakuiti hakika wanakuja kuweza ni kumzika. Ona sasa anakuja kuchukua para pa basi ni chapa. Unaona? Alikuja kuchukua chapa ili kisha na wanakuja kuweza ni kuzihesabu. Yuataka kuja kuweza ni kuzihesabu ardhi hizi. Alright. Asante sana. Mardari. Kijana wetu para pa basi Crack. Huyu sasa ni Crack. Na unaona ameshawateka nyara Pauline pamoja na mamake. Haya. Pauline akacheki akaona para pa basi Crack pale ambapo sasa ameangusha funguo za dinga. Ameweza ni kuziangusha funguo za gari stara kama hiyo. Kisha akachukua pesa, akazichukua pesa mingi zaidi, akaziweka kwa bag. Na kisha lile bag akariregesha pale pa basi kwa dinga. Naye manzi pale pa basi manzi wetu Pauline faster faster akaweza pale pa basi bila shaka ni kujifungua. Alikuja kujifungua. Asante sana. Unaweza ni kuweka chapa star kama hiyo. Juu ameshaweza ni kuweka zile chapa. Juu anataka sasa kuweza ni kuhakikisha kwa wanakiti anakuja kuwa yeye ni sonko. Wakuja sasa kuweza ni kutamruka. Alright. Asante sana. Manzi alijifungua. Wewe wacha wacha wacha. Wacha. Jangiri akakuingilia shasha. Aha. Kawacheki star kama hiyo. Kisha kaenda sasa kurelax. Mtu mubaya. Lakini manzi alijifungua. Manzi wetu alijifungua. Star kama hiyo, kare katoto shasha. Bintiye ukipenda Helen. Lakini wakati Helen aliweza ni kufunguliwa mdomo, akaanza kubonga. Jangiri akaona, wewe niliwaambia namna gani? Ikawa ni kitazi, lakini Jangiri akagonga makagari. Manzi akamgonga makagari star kama hiyo. Na kisha fasta fasta manzi wetu akaweza na kuomeria Paulina shasha. Manzi wetu Paulina akaweza na kuhepa star kama hiyo. Huku Jangiri naye sasa kama kwamba na kitu nakuja kuweza na kumfuata. Manzi ni kuweza na kuitana. Anajaribu kuitisha usaidizi. Maskini manzi.
Faster faster. Manze ni kuimpa. Kumbuka sasa para pa basi hapa ni kwa kichaka. Yani wako pahali ndani zaidi. Wako mahali ndani zaidi. Waleleyaji. Mamake naye sasa ndio huyu kujaribu kuweza na kujifungua. Jangili kufika razuizi. Akashindwa manzi ameenda wapi? Lakini akasikia masauti, sikiza. Akajua pale na ambapo manzi alipo. Akaweza na kujua direction ambayo sasa manzi ameweza ni kuelekea. Kwa hivyo akaamua kwamba anaketi sasa ni kumfuata mdogo mdogo sasa. Akaamua kwamba na kwa eti ni kuweza kumfuata manzi wetu sasa. Aha. Mdogo mdogo. Hapa yaonekana kuna majumba mengi na ambayo sasa ziliweza na kuachanishwa stara kama hii. Hapa kunazo majumba fulani ambazo zikaweza na kuachanishwa stara kama hii, na hapa ndipo pahali ambapo sasa manzi akaweza ni kuamua kwamba naketi takuja kuweza ni kuitisha usaidizi, asiwe na habari. Hapa hakuna watu, ina maana para pa basi hizi hakuna watu na ambao sasa wanaishi area zenyewe hizi. Weleleyaje. Why? Alright. Manzi anaweza na kukuangalia cheki.
Hello?
Manzi anakuja kuitana. Hana habari kwamba naketi hakuna mtu. Manzi hana habari ya kwamba nakuitia hizi hakuna mtu. Akaweza ni kujipata kuru upande wa dhini dhini. Asante sana. Crack na yeye akakuja kumtafuta manzi. Cheki. Amekasirika sana tena zaidi juu. Ye hakuanga na ubaya na wao. Alikuwa anataka waweze ni kugoja wenzake, waweze ni kuchukua pesa zao, wao ni wezi, na kisha hatimaye waweze ni kutamburuka. Lakini manzi ameweza sasa ni kuhipa. Kwa hivyo lazima jamaa aweze ni kumtafuta manzi ili manzi asiende kuita wanapolisi ama aende kuambia watu wengine pahali na ambapo sasa Crack alipo. Juu unaona bado akina Mary hawajaweza ni kufika pamoja na Julian Shesha. Alright. Asante sana. Arikuja kuweza ni kutabata bakuru upande wa nani? Asante sana. Hapa yaonekana ni jumba na ambalo sasa liliweza ni kuishi mtu miaka ya zamani zaidi. Washalala walala yai ponzi kibisha. Kama bado huja subscribe, hakikisha umesubscribe at DJ Christ Movies, na pia uniambie para pa basi filamu ambayo unataka next niweze na kuja kukuandalia shesha. Hello. Haya, jamaa aliweza na kukuingilia Crack. Yomtafuta manzi wetu Paulina. Anamtafuta para pa basi bila shaka ukilipenda ni manzi wetu Paulina mdogo mdogo. Aya wewe. Hapa kulianguka para pa basi kibidhaa akashindwa ikakuradhi ati yawe. Kashindwa kwani kunaenda namna gani? Haya. Akaendelea kujongere jongere chocho. Akakuja kapata pahali manzi aliingia ndipo hapa. Chak maneno. Walele yai. Asante sana. Barabara kibisha. Mos Mos anamtafuta Paulina. Yuamtafuta manzi wetu Paulina, lakini itabidi ajichunge. Manake mtazamaji, hara picha ni moja kati ya picha na ambalo ni tamu zaidi. Hara ni picha na ambalo sasa ni picha tamu zaidi. Rrrr, chunga. Kwenda kucheki. Akapata hapa ni kama kuna pikagwa nyama. Cheki. Ni kama hapa kuna bathtub ambao sasa para pa basi ni ya kuosha nyama ya mtu ama nyama ya kitu. Cheki maneno. Ai! Kashinda hata kama maji ametorokea hapa. Hii place inakaa para pa basi weird. Unaona? Akacheki akaona hii place hata kama maji ametorokea hizi. Ai, kuna dalili ya kitu kisicho cha kawaida. Unaona? Akaanza kuingiza uoga na unaona kuna bunduki mkononi. Yani ako para pa basi na bunduki mkononi shisha. Asante sana. Ako na bastora mkononi. Walele yai mos mosa.
Anakuja kuweza na kuchunguza, anataka kujua manzi yako wapi. Rrrr. Kama kupanda, lakini akasikia upande wa chini korogosho, kajua oh, kumbe kaka hapa. Chunga. Rrrr. Kufungua, maskini wa Mungu, kisu alipatwa, kisu alipatwa para basi star kama hiyo kwanza alipatwa na ndotono, kisha akakuja kisha kadunga dunga kumalizwa, unaona, akauawa. Na kisha mwenye aliweza ni kumuua akachukua para pa basi kile kishuka na ambacho alikuwa amevalia star kama hiyo, na akamnyang'anya mpaka manguo. Imagine unauawa na kisha unanyang'anywa nguo. Sasa Crack ni kwisha maneno, Max ni kwisha maneno. Sasa hawa hawana habari kwamba na kwete Crack tayari ni kwisha maneno. Naye Crack kabla hajakufa hakuenga na habari kwamba na kiti Max ni kwisha maneno. Haya, hawa na wale mwakawa na kitu watakuja kuweza ni kumwambia mkufi. Sasa sikiza, sikiza maombi ya watu na mazaza ni majugupai.
Wherever you are, please watch over Max's soul. Accept him into heaven. He didn't know any better.
Hata kama hakuwa anakujua, yaani ati wewe Mungu, pahali popote ulipo uweze para kulinda moyo wake para pa basi Max, hata kama hakuwa anakujua, lakini wewe mlinde tu. Alright. Hata hivyo sasa wanakuja kuweza ni kutamburuka, na unaona sasa wamefika nyakati za usiku usiku, unaona wanakaribia zile mitaa nyakati za usiku usiku, kiasi cha kwamba hata mambo ambayo wanaangalia imeweza kuwachanganya kibisha.
Now what?
We meet Kurt where we planned and we divide the money.
Yeah, maze kamwambia tutaambia Crack kwamba na kiti sasa pesa tuweze kuzigawanya,
He's too afraid of
Max is dead.
lakini akaambia Max is already dead. Tutamwambia Crack aje mambo ya Max na Max amekufa. Akaambia wewe usijali, lazima tuweze ni kugawana pesa kama vile tulikuwa tumesema. Hizo zake Max mimi nitazichukua. Haya, punde si punde mwenye ameua Crack ndiye huyu. Nataka ucheki mwenye namba sasa amemuua Crack anakuingilia sasa.
There's
Waleleya ye.
Say!
Tutakuja kujua ni nani, lakini sasa huu ni jamaa ambaye ni hatari zaidi wa Ashalala.
You want me to get up?
Haya, ana sasa wanashindwa sasa tunaenda wapi?
Direction?
Me.
Uko na shida sasa, kwani hii map yenye tulikuwa tumepewa pale baba na Crack inatupeleka wapi? Manake hata wao wenyewe hawakuwa wanatarajia kwamba na kitu wataenda kichakani. Unaona? Hawakuwa wanatarajia eti kwamba na kitu watajipata kule kichakani, lakini ilibidi tu waweze ni kukuingilia juu. They have no otherwise, yani hawana chochote kingine pale baba bila shaka cha kuweza ni kufanya. Kwa hivyo ilibidi wakuje tu kuweza ni kukuingilia shasha. Wow. Alright. Asante sana Mardali. Sasa waliweza ni kufika wakapata kuna dinga lingine. Sasa wakakuja kushindwa. Dinga na ambalo sasa Max alichomoka nalo sio lenye tumepata, hili ni dinga lingine. Na unaona Paulina aliweza ni kuhepa akamwacha mamake. Kwa hivyo mamake amekuwa ameweza ni kudozi juu ya kuchoka na kadhalika, ameweza ni kudozi star kama hiyo. Ana sasa ni wakati wanafika, hawana habari. Sikiza mtazamaji, hawana habari kwamba na kwa eti Crack tayari ni kuisha maneno.
Place.
Sasa wanakuja kushindwa sasa, kwani huku kunakaa wapi? Wakakuja kuweza ni kuchungulia kijana wetu para pa basi Julian kuchungulia kapata hapa kuna manzi na ambaye sasa amefunganishwa. Wakaingia pole pole cheko maneno. Aha. Walalayaye. Asante sana tena maridadi zaidi. Manzi alikuja kuamushwa. Manzi alikuja kuiza para pa basi bila shaka ni kuamushwa. Ai, wewe. Kamba tafa wewe kwa kinuma kwa utu kaki wewe ni nini bana? Akamba para iwacha para pa basi maneno mingi.
Usipige nduru.
You promise not to scream.
Tafadhali usipige nduru.
You have to help me. My
Akamwambia tafadhali nataka mnisaidie. Ni nini mbaya?
Get help.
Tafadhali nisaidieni, nataka niweze pale basi kupata binti yangu.
He has a gun.
Jamaa ako na bunduki mwenye ametuleta hizi na ameenda kufuata binti yangu. Sijui kana kwamba binti yangu ako uhai. Sitaki binti yangu akuje kuuawa.
Why are you doing this?
Sasa kaiza nikuuliza huyu jamaa ni nani?
Please!
Tafadhali wewe, tafadhali, tafadhali wewe, tafadhali. Manzi akaambiwa sasa ile kitu utafanya ni utumie unyamase kama nyamasa mamu.
Just let me go.
Tafadhali niachilieni, sitasema chochote.
The van.
Must have ditched the car.
Where's the fucking money?
Pesa ziko wapi? Ngai. Tafadhali nisaidieni. Manzi alishindwa. Sasa mnakuja kuniuliza pesa, mimi pesa najua ni pesa gani? Oh, yeyai. Ikabidi amefunikwa mdomo. Awache kupiga nduru. Wache sasa Julian anakuja apate ati hapa 70,000 peke yake. Ngai. Yaani tunaiba mamilioni ya pesa. Unakuja kutuachia 70,000. Ngai mwathani. Ga 70. Hey, ni ũrimũ. Huyu mtu kwani anatubeba namna gani? Eh?
Safe!
Yaani na unaona upande wa nje wanachunguliwa. Ah, makosa. Ulele ai. Wakati wanakuja kuizi ni kupiga makelele. Upande wa nje jamaa mwenye kamwangamiza, mwenye namba sasa kamwangamiza. Crack. Anawachungulia star kama hiyo. Ah, makosa. Makosa makubwa sana tena zaidi. Makosa. Makosa makubwa sana tena zaidi. Washalala. Wa! Na hawajaweza ni kumuona. Sasa jamaa anakasirika. Sio limo ngiri 70. Mpaka Max anakufa. Alafu mtu anakuja anatuatia 70,000. Ngiri 70 tuweke atia nacio. Tufanye nini nazo? Julian amekasirika. Julian amekasirika. Tulikuwa tunasema kwamba na keti sasa tutakuja kubadilisha maisha yetu. Sasa ni maisha gani tumebadilisha? Badala ya kubadilisha maisha, tumehakikisha kwamba na keti sasa ni jela inatuita juu sasa tunatafutwa, tunawindwa na kikosi cha wanapolisi kila pahali sasa.
Hey.
Why? Ni kubaya mtazamaji. Haya, Mazi alichomoka upande wa nje. Lakini Julian alishindwa. Kairitu gaka mani gakiohetwo niki? Ah, Julian ako na huruma. Kijana wetu Julian ako na huruma kiasi.
I mean her.
Sasa anakuja kaweza na kufahamishwa papara hatuwezi tukaacha huyu manzi hivyo. Akamuuliza unataka tufanye nini, tumue?
Well, what do you want to do? You want to kill her?
Unataka tumue?
You'd rather see us in jail?
Oh, gee.
Akaulizwa unataka tu tuende jela wewe. Ile kitu na sasa unataka.
About that.
Nimeona wewe unataka tuozee jela. Ile kitu nimeangalia na nikaona nimeona unataka tuozee jela.
This one.
Akamwambia kaya nini? Sikuja hapa kuniambia mimi niliwaambia vizuri tuachane na hii story. Lakini mka insist. Kama na kitu tukuja kuweza para pa basi bila shaka ni kwenda kufanya para pa basi wizi. Kitu ambacho mimi nilikuwa nimekataa. Humai kuruta wira wa ngoma wa Ngai wiho. Ni sasa ni mambo gani? Julian anasikia amekazika zaidi. Haya. Warakucha para pa basi bila shaka ni kubonga razuizi. Washalala. Akaamua kufungua boot. Aone kana kwamba huenda para pa basi kuna pesa zingine zinaweza kuwa hapa. Lakini kufungua akapata vishakuli na body bag. Akashindwa ni za nini? Akamwambia namna gani?
Could you come here, please, and look at this?
Hebu kuja ujione kitu hapa Mary. Huyu manze kumbuka jina lake ni Mary. Kajiuliza sana tena zaidi. Max alikuwa anafanya nini na body bag pamoja pale pa basi na vishakuli? Kwani mlikuwa mnataka kuniua?
Two bags and a can of gasoline.
Na pia alikuwa pale pa basi na mafuta. We, hebu niambie, mlikuwa mnataka kunifanyia nini? Lazima unajua.
Bury the money.
Maybe he's planning on burying us?
Alikuwa anataka atuue tukufe atuzike, ama pia unajua chenye kilikuwa kinaendelea? Eh?
Max wouldn't ever do anything.
Akamwambia Max angefanya kitu kama hicho. Ke, unaniambia angefanya kitu kama hicho nini? Na mazi sasa ni kujaribu ye kujifungua yeyai. Lakini wapi? Anajaribu lakini wapi, maskini wa Mungu.
Give me the gun.
Mamake Paulina amefunganishwa mikono, miguu pamoja na mdomo, maskini wa Mungu.
Give me. Give me the gun, Marilyn.
Shut up.
Maza kamba, tafadhali nipatie para pa basi bunduki na tusisumbuane.
Why were there two bags?
Just give me the fucking gun!
Ya, nipatie bunduki. Hata wewe sikuamini. Ndio wewe unanipatiaga kitu kama kioyo yo nasikia mzuri. Lakini sasa hata leo sikuamini. Maza kamwambia ni sawa. Shika bunduki ndio hiyo. Jamaa akamwambia unafikiria nataka kukaa naye? Katupa marisasi na kisha katupa lile bunduki.
He was gonna kill
Angejua. Angetupa lile bunduki. Maskini wa Mungu angejua. Hangeweza ni kulitupa lile bunduki shasha.
You're right.
Lakini pia manzi alikuja akamwambia, you are right. Ni kama sasa pale Clark alitaka tukuja tuue ili abaki na zile pesa zote. Na kayado nimedirei. Unaweza fikiria zile pesa zilikuanga zao. Unaweza fikiria zile chapa zilikuanga zao na zilikuanga para pa basi bila shaka ni za wizi. Wao wenyewe para pa basi ni kuiba, walikuwa naiba. Kwa hivyo wanakasirika tu buri. Unaona? Wanakasirika tu buri. Washalala. Alright. Jamaa alimwambia baba yako ai kindowani. Lazima sasa niweze nikuchomoka hizi. Niende angalau niweze nikucheki. Nione kana kwamba nitaweza kupata para pa basi chochote suspicious kura mtaani. Anataka aweze ni kwenda kuangalia para pa basi bila shaka kwa jia isije ikawa sasa ni setup. Maza naye sasa alijaribu akajaribu akajaribu, ikabidi sasa ameweza ni kulala. Juu sasa ameweza ni kuchoka. Maza amechoka tangu aweza ni kukidnapiwa para pa basi mchana, ameshinda amefunganishwa, kwa hivyo ameweza ni kuchoka, maskini wa Mungu. Naye Julian aliweza ni kufahamisha Manzi namna gani itabidi niweze ni kuchomoka.
Where are you going?
Unaenda wapi?
The van is still here. It means he can't be that far away. I'm gonna go look for him.
Yeah, nataka niweze ni kuangalia para pa basi bila shaka. Either hii ni setup ama nione kana kwamba nitapata para pa basi crack. Manzi aliachiwa torch. Uniambie mtazamaji, torch itamsaidia na nini? Wametupa bunduki bila kuwa na habari ni kubaya, bila ya kuwa na habari kwamba na kweta, hakika ni kubaya, ni kunoma, ni kubiede manzi. Haya, manzi wetu Mary alibaki peke yake. Julian akaweza ni kuelekea para pa basi mtaani kule pale pa basi ukilipenda kwa barabara aweze ni kucheki situation ziko namna gani. Manzi naye anafuatwa wala yayi, manzi yuafuatwa na kile kemoda ole kemojino walele yayi. Chunga sana tena zaidi manzi, chunga sana, na kabla hujaweza ni kuchunga ujichunge sana tena zaidi. Wa ashalala. Aha. Walele yayi pumzi kibisha wandada. Alright. Haya, manzi alikuja kana wae. Ha. Na hata kwa ginya fea. Anaweza kosa hata fea, kwa hivyo aliamua kuchukua zile pesa. Unaona? Zile pesa ambazo zilikuwa zimebaki ardhini, alikuja kuziokota stara kama hiyo. Asante sana. Akiwa ameketi, akasikia mlango umefunguliwa. Akafikiria kwamba na kweti ni kamanzi ketu Helena. Naye jamani, huyu ni kusonga na songa, jamani kutamburuka na tamburuka. Na hapa kuna mwanapolisi fulani kwa juu ukipenda pale pa basi Lari. Huyu ni mwanapolisi wa traffic. Jina lake pale pa basi bila shaka ni Lari. Alright. Asante sana. Lari ako pale pa basi rutikando. Yeye kazi yake ni kutegea tegea stara kama hiyo, aweze ni kuona vinyamadinga zina speed, aweze ni kuzisimamisha na kadhalika. Lakini kijana wetu Julian alifika ardhi akashindwa, sasa hapa nikienda nitakumbuka pale nilitokea. Kwa hivyo ikabidi arudi. Unaona?
Ikabidi apige U-turn aweze para pa basi bila shaka ni kurudi. Rrrr, akazunguka stara kama hiyo kisha akarudi. Sasa huyu mwanapolisi akashindwa. Hai, hii mtu inakuja hapa kufanya fanya vituko gani? Akaamua kumfuata. Unaona? Yule mwanapolisi kwenye kipenda rari akaamua kumfuata kijana wetu ili aone kana kwamba jamaa atatoroka. Juu kama ako na makosa atatoroka. Mwanapolisi na yeye atamkimbiza. Unaona? Haya. Wakati jamaa anatamburuka tamburuka kidogo hivi akaona anafuatwa na wanapolisi. Akaona dinga la wanapolisi. Akaona dinga la wanapolisi linamfuata. Akajua hata atoroka. Akaweza ni kujikompoza. Alright. Akajikompoza kama maintain speed yake. Huku Rari naye sasa akaweza na kukuingilia shusha. Rari alikuja akaweza para pa basi kumfikia kisha akamchungulia. Rari akamchungulia stara kama hiyo kana wende hii ni mtu sasa imetoka kuweza ni kuentea bobo yake ama imeenda kutembelea kibwinyi yake. Haisuru. Kaweza sasa ni kutamburuka. Alifikiria jamaa ameanza para pa basi maybe kuendea para pa basi kidosho dosho ama kuweza para pa basi kufanya mambo yake na kadhalika. Haya. Manzi naye akiwa ameketi, mlango ilifunguliwa na manzi wetu amelala. Helen amelala. Rrr, mlango ikagongeshwa, manzi akasikia. Kamuuliza, unafikiria unaenda wapi?
Where do you think you're going?
Ha? Unafikiria unaenda uende wapi? Akakuja kumvuta vuta star kama hiyo shisha. Alright. Bila ya kuwa na habari kwamba na kuiti ni kubaya. Manzi hana habari ni kubaya. Wakati alienda kuketi akasikia chuma zimegongeshwa. Sikiza.
You have to go to the bathroom? Sure. I untie you.
Huko namwambia hata usikie kwenda kujipupulia. Heri ujipupulie na ujikojolee. Otherwise hapa utoki. Ai! Manzi akasikia kumegongeshwa akashindwa akaangura. Ngoja kidogo. Rrrr. Na nyakati ni za usiku usiku. Yeye akafikiria ni crack. Juu obvious kijana wetu para pa basi hajaweza ni kurudi, Julian hajaweza ni kurudi, ako na dinga, kwa hivyo manzi angekuwa ameshasikia. Akafikiria ni crack. Akakuru upande wa juu. Akakuja sasa kuweza ni kuchunguza chunguza cheki. Washalala. Asante sana tena pabasi bila shaka ponzi kabisa. Kama bado huja subscribe, hakikisha umesubscribe at DJ Christ Movies. Na kwa kila mtu ambaye ameweza ni kumake tuweze na kufika 100,000 subscribers, asanti na Mwenyezi Mungu awalinde na awapende zaidi. Ala. Alright. Asante sana. Mardari. Choko maneno. Aha. Wa ashalala. Alikuja kuchunguza chunguza manzi wetu Mary. Manzi kwa jina kipenda Mary. Wawaliweza na kuiba kwa bank. Hapa alikuwa amekuja kuweza na kugawana zile pesa, lakini hana habari ni kubaya. Hana habari kwamba na kuiti ni kubaya zaidi. Choko maneno. Mos mos. Haya, bado ako na uoga. Alikuja kuchungulia na akaona hakika pale pa basi hakuna mtu na ambaye sasa ameweza ni kuona. Alichungulia star kama hiyo. Akaona hakuna mtu. Manzi alicheki akacheki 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 akachunguza akachunguza kabisa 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 kabisa. Kaona hakika pale pa basi hakuna mtu. Unaona? Manzi aliweza na kuchunguza kabisa na akaweza na kuhakikisha hakuna mtu wala ziwizi. Alright. Lakini itabidi aweze ni kujichunga, na kabla hajajichunga ajichunge sana tena zaidi. Choko maneno. Aha. Alikuja kampata pale basi Helen. Kamfahamisha Favarai, ha? Nafikiria sasa mimi ni mtu utakuja hapa kuniletea letea ujinga. Punde si punde jangili akakuingilia. Na sasa Manzi wetu anafikiria ati kwamba naketi sasa huyu ni crack. Manzi akaanza kupiga nduru. Huko naambiwa nyamaza. Dotumie. Kugeuka kucheki upande wa Ravash. Manzi aliwekelewa kisu.
Kurt?
Crack? Crack ni wewe. Maskini wa Mungu. Dunga dunga visu. Ai, maskini wa Mungu. Dunga dunga visu. Cheki maneno. Ai, mwenye amekuja huyu ni muuaji bana. Huyu ni muuaji. Dunga dunga. Dunga dunga. Dunga dunga visu. Aisha. Manzi alidunga dunga visu vingi. Cheki. Maskini wa Mungu. Dunga dungwa visu. Oye ai. Dungwa dungwa dungwa. Maskini wa Mungu akaikata roho. Ni kubaya. Ati nini? Ni kubaya, ni kunoma, ni kubidi zaidi. Washalala. Jesus Christ of Nazareth. Punde si punde. Naye sasa Julian ni wakati anarudi. Unaona? Julian ni wakati anarudi. Hana habari kwa manaketi tayari Mary ambaye sasa ni kagirlfriend kake. Mary alikuwa ni kitu chake choyoyo, kindu kioyoyo, tayari ni kuisha maneno. Alikuja akapata hapa kumeroa damu. Hai! Kishindo kwani kunaenda namna gani? Kai koradhi tia yani kwani kunaenda namna gani ya razuizi? Kidogo hivi akasikia sauti. Aha. Akasikia sauti ya manzi. Kaamua kujongera jongeria cheki. Na ako na uoga. Ako na uoga manake hajui ni nini na ambacho sasa kimeendelea. Chunga sana. Ayawewe! Kapata para pa basi ni Helen. Akapata ni Helen. Lakini Helen wakati alifunguliwa mdomo alimwambia Vavarai, call the police tuweze ni kuchomoka hizi. Akamwambia kwa mwanaketi, he killed him. Sasa kaulizwa nani na ambaye sasa amefanya kile kitendo. Sasa anamwambia tu he killed him. Yani he killed her.
He killed her.
Yeah, he killed her. Nani? Akamwambia mtu na ambaye sasa aliweza kulileta razu hizi.
Was it Kurt? Was it the guy that kidnapped you?
Akamwambia ndio, no, kwani nafikiria ni nani mwingine anaweza kuwa amefanya namna hiyo? Oi.
That was a fucking
Kamwambia sasa para pa basi. Wacha para kupiga piga para pa basi kelele. Lakini Julian aliweza ni kucheki na akaona hakika. Na ici ko icio nĩ ndĩrĩũragia nĩ ciaki. Hizo vichi wewe wacha kuniacha arazo hizi. Wacha kuniacha arazo hizi. Nataka niende nitafute mtoto wangu. Please. Nisaidie tu venye nitapata mtoto wangu. Nataka nitafute mtoto wangu Vavarai. Oi. Helen akaona ni kama ameachwa. Oyeyai. Kashindwa sasa atafanya nini wanzi? Atafanya nini? Lakini sasa para pa basi Crack alikuja kucheki para pa basi ama kilipenda Julian alikuja kucheki bunduki. Pahali alikuweza ni kutupa lile bunduki. Wakati anatafuta bunduki, cheki. Cheki vile anachunguliwa. Cheki. Nataka ucheki mtazamaji. Jamaa amekuja kutafuta bunduki, lakini nyuma yake cheki. Anachunguzwa chunguzwa star kama hiyo. Manze naye sasa ndio huyu. Rrrr, chunga sana tena zaidi manzi. Anachungulia kuru upande wa nje, haoni vizuri. Anachungulia kuru upande wa nje, haoni vizuri. Lakini anaona kuna mtu anakuja. Anacheki, anaona hakika kuna mtu anakuja, ingawaje haoni vizuri. Rrrr. Punde si punde, jamaa alikuingilia na daga. Kijana wetu Julian aliweza ni kukuingilia para pa basi bila shaka na daga. Aliweza ni kukuingilia na daga stara kama hiyo na kama kumfungulia. Manake pia maweza ni kucheki na kana kwa manaketi. Hakika razizi sio kuzuri hata kidogo.
Oh yeah. Manze for the first time alikuja kuiza ni kuamuka. Manze for the first time tangu para pa basi bila shaka yale masaa yote ni wakati na ambapo sasa anakuja kuiza ni kuamuka star kama hiyo. Wa ashalala. Alright. Why? Sasa ni waweze ni kuchomoka. Na already tayari sasa para pa basi kijana wetu ameshaweza na kufahamishwa kwamba na kiti tayari manze ni kuisha maneno na ameuawa na mwili wake ukabebwa. Unaona, manze ameuawa na kisha hatimaye mwili wake ukaweza ni kubebwa. Ni kubaya mtazamaji. Manze ameuawa na kisha mwili wake ukabebwa. Naye sasa para pa basi mwanapolisi kwenye ukipenda Lari. Lari shasha alikuja kaweza na kupata para pa basi bila shaka mawasiliano. Lari aliweza na kupata mawasiliano na kisha para pa basi akaweza na kusikia kuna dinga namba sasa limekuwa suspicious, na kwa hivyo sasa para pa basi liweze ni kutafutwa juu wale wakora waliweza ni kutumia lile dinga. Shasha wale wakora waliweza ni kutumia lile dinga, ikawa sasa para pa basi bila shaka na ndivyo hivyo akuja kuweza ni kutafuta lile dinga liliweza ni kuelekea wapi. Upande mwingine napo sasa ilibidi hawa kuwa mabeshti. Mtu akukidnapiwa na mtu para wakuja kutafuta pesa, ilibidi sasa akuja kwa para babazi mabeshti Helen pamoja na kijana wetu Julian na Shasha. Na sasa ni waweze ni kuungana era kisha na maana waweze ni kumtafuta manzi. Unaona? Sasa ni waweze ni kuungana eri kisha para basi waweze ni kuja kumtafuta manzi, wakuja kumtafuta binti yake, wanataka kumtafuta Pauline. Kumbuka Pauline aliweza ni kuchomoka para pa basi mbio huku akikimbizwa na Crack, na kijana wetu anafikiria ati kwamba wakati mwenye anafanya yale mauaji ni Crack, na hata manze wetu anafikiria mwenye nambe sasa aliweza kwa kidnap, bado ndiye nambe sasa anakuja kufanya yale mauaji. Asiwe na habari kwamba na kwetia Crack alishaweza na kutambarizwa kitambo zaidi. Wasiwe na habari kwamba na kweti Crack aliweza na kutambarizwa kitambo zaidi. Washalala. Alright. Pumzi tena para pa basi bila shaka, pumzi tena, pumzi kisha. Aha. Manzi alikuja kapata kiatu cha mtoto wake, alikuja kapata kiatu cha binti yake Arazwinji.
Let's get out of here.
Huku sasa Julian alikuja akamwambia let's get out of here, lakini alimwambia hapana, hiki ni kiatu cha binti yangu, kumaanisha binti yangu yuko area zenye wizi. There is no way mimi nitachomoka. Heri nichomoke nikiwa nimeona kama ni kukufa amekufa, lakini kuchomoka hivi hivi avaya. Sasa wakama kuingia kurupande wa ndani cheki, wakama kujongere jongeria, na itabidi waweze ni kujichunga, manake hapa sio kuzuri hata kidogo. Itabidi waweze ni kuja kujichunga sana tena zaidi, manake ardhi hizi hakika sio kuzuri hata kidogo. Waleleyaje, hapa sio kuzuri hata kidogo. Itabidi waweze na kujichunga. Warakuja kuingia ingia kurupande wa nani cheki. Asante sana kijana wetu para pabasi Julian pamoja na manze kwa jina kipenda Helen, arakuja kumuita Pauline. Cheki maneno mdogo mdogo, lakini wakati na ambapo alikuja sasa wakapata Devil's Kitchen, yani hii ni jiko ya kishetani. Cheki, walistuka juu sasa walikuja wakiangalia hapa, wanaona kucha, wanaona jicho ya mtu, wanaona kitu kama vile kaigangio zimewekwa hara hizi. Ai! Na kisha kucheki wakapata para basi hapa kuna mikufu mingi zaidi ambayo imeweza ni kuwekwa hara hizi. Washalala. Arakuja kaweza na kucheki na akaona hakika huu ni mkufu wa demu yake. Ngai. Une Mary. Alicheki akaona ule mkufu ni wake para pa basi Mary. Ule mkufu ni mkufu wake para pa basi bila shaka Mary. Washalala. Aisha. Itabidi pia waweze na kujichunga razoezi, manake sio kuzuri.
Wa ashalala. Asante sana tena pabasi, bila shaka barabara zaidi. Na kama bado hujasubscribe hapa kwa YouTube, hakikisha una subscribe at DJ Kryst Movies. Channel ni DJ Kryst Movies. Alright. Walikuja kuweza na kucheki para pabasi manzi anamtafuta binti yake cheki. Mdogo mdogo. Kucheki arzuizi wakapata hapa kuna miili imefunikwa. Ai! Kushinda, what the hell is going on? Ai! Cheko maneno. Punde si punde wakasikia sasa ni kama hapa kuna sauti ya mtu. Rrrr. Kijana wetu Julian, buduki mkononi, alishapata ile buduki shisha. Asante sana.
Mommy.
Mami! Manzi aliweza na kuitana, akaweza na kujua kwamba Kate ni binti yake. Ngai, mtoto wangu, mtoto wangu, yeyai, nimekumisi rorokani, yani nimekumisi sana tena zaidi. Lakini punde si punde, cheki, Rrrr, kukaanguka mtu. Aya, kulianguka mtu, waleleje, kulianguka mwili wa moto, akapiga nduru tara kama hiyo. Kisha punde si punde kucheki, akapata kwamba Kate ni crack, kumaanisha mwenye anawafuata sio crack. Kisha nyuma yake yule jangili, yule jangili, yule muuaji akakuingilia, yule muuaji alikuingilia. Sasa ai, chunga sana tena zaidi kijana wetu, chunga, chunga na uchunge sana tena zaidi, maskini wa Mungu. Kisha sasa akaweza ustara kama hiyo, manzi wakapiga duru, wai kai wai nengomia, wai kai nengomia, wa shalala waleleyaye. Hapa ni kubaya, ni kunoma zaidi. Mwanapolisi naye sasa ndio huyo anazidi kuweza para babasi ni kuzunguka juu, anataka kuweza ni kucheki lile dinga huenda limeweza ni kwenda wapi. Juu alicheki akaona kama mwenye anaendesha hajui pahali na ambapo anafaa kuweza ni kuelekea na kadhalika. Why? Alright. Asante sana tena para basi, bila shaka punzi kabisa ni kubaya zaidi. Sasa Manzi alikuja akajipata amefungiwa arazuizi. Hii sasa ndio inakuanga kijijio. Oh, yeyai. Manzi alijipata githĩnjĩro. Hii sasa ndio kichinjio ya huku. Na kisha punde si punde, ina maana wakati huo huo shasha Helen ni kupiga tu nduru, jangili alikuingilia cheki, na amekuja na binti yake, amekuja na binti yake mama washalala. Manzi wetu Pauline mwenyewe ndio huyu, na manzi anajaribu kujifungua fungua stari kama hiyo, kama unavyoona. Kisha jangili kama sasa akuja kumalizia sasa mamake. Mami, oi mamangu. Jangili aliamua kuchukua kisu cheki. Nakudeja kudeja, wacha nikuje, wacha nichukue silaha, wacha nichukue kitu naweza nikukuchinja vizuri. Mimi ninataka mara, nataka nipike mutura na kaigangio yako, nichanganye na macho ya binti yako. Wakati huo huo ni wakati sasa Julian anakuja kujisikia, ni wakati Julian anakuja kujisikia na aliweza na kudungwa na kisu. Kai woi, kuiwaruota amedungwa na kisu, anahisi uchungu vibaya zaidi, lakini mama rrrr, nguvu hakujua kwenye zimetoka, aling'oa chuma cheki. Rrrr, mama kuona ti ni kifo. Mama alikamata chuma na kisha akaing'oa. Yani nugui, unataka kuniua? Akamwekelea chuma ya kichwa, akamwekelea chuma ya kichwa.
Kumuweka kando yule jangili shisha, kisha pole pole akachukua kisu amfungulie sasa binti yake fasta fasta waweze ni kuhepa shisha. Lakini ajabu ni kwamba na kweti jangili aliamuka. Sasa wakashindwa, huyu kwani ni binadamu aina gani? Amewekelewa chuma ya kichwa kwanza. Unawacha amuke, angalia ruti kando, aone mtu amekufa, cheki. Ayo baba kai mwathani Yesu muthamaki wa muguga. Alikuwa anashindwa kuamuka, sasa aliamuka kama hataki. Upande wa reverse, kucheki nyuma. Washalala, wololo ya, washalala. Wa Jesus Christ of Nazareth. Hapa kumejaa miili ya watu. Hapa kumejaa miili ya watu, ndugu brother mpenzi mtazamaji, ni kubaya. Ina maana ni kubaya zaidi. Hapa kumejaa miili ya binadamu, yani miili ya binadamu. Bado jangili namfuata. Ai, kwenda kwenda kabisa. Wekwa kando, wekwa kando star kama hiyo. Sasa hawa ni wawezi na kuchomoka, hawa ni wawezi na kuja kuiza na kuipa shisha. Fasta fasta, narwa narwa, mama anguka, manze kuja kumchukua para pa basi bila shaka mamake fasta fasta wawezi na kuchomoka hizi washalala waleleyaji Aisha, hapa ni kubaya na kunoma zaidi. Ina maana razuizi manze ni kunoma sana tena zaidi. Sasa huyu ni sasa ndiye amejionea mengi. Kama kuna mtu amejionea mengi mpaka akapata nguvu kama hataki, ni kijana wetu Julian. Jangiri naye sasa ndio huyu ni kufuata mwanapolisi, na yeye ni wakati na ambapo sasa anazidi kuweza ni kufuatafuata aweze ni kujua hapa basi bila shaka ukilipenda lile dinga liliweze ni kuelekea wapi. Asante sana washalala. Haya, Julian naye sasa ndiyo huyu anakuja kuweza para pa basi bila shaka ni kucheki akaweza ni kuona kwa mwanakiti enyewe mambo hapa yamekuwa para pa basi ni mabaya zaidi. Aliweza na kucheki na akaona kwamba na kweti mambo yamekuwa ni mabaya zaidi. Washalala. Ina maana para pa basi aliweza na kucheki na akaona kwamba na kiti hakika mambo yamekuwa ni mabaya zaidi. Ayo. Alright. Asante sana Mardadi. Sasa wacha kuja kucheki akapata bobo yake ndiyo hii. Oi. Alikuja kuweza ni kucheki akapata hakika manzi wetu Mary baada ya kuangamizwa aliweza ni kuletwa Razoinzi. Oyeyai. Baada ya Mary kuangamizwa aliweza ni kuletwa Razoinzi, na hapa kumejaa miili ya watu. Ina maana para pa basi ya Razoinzi hakika kumejaa para pa basi bila shaka ni miili para pa basi ya watu. Alright. Asante sana tena pa basi bila shaka barabara zaidi. Wandada. Alright. Ponzi kabisa. Sasa ikawa para pa basi bila shaka na ndivyo hivyo. Arakuja para pa basi manzi wetu kuweza ni kuja kucheki dinga waweze na kuchomoka. Jangiri naye sasa ndio huyu.
Where's your bag?
Maskini wa Mungu hawana funguo za dinga. Manzi mama akakamatwa.
Go!
Mama akakamatwa. Naye manzi akachukua ndatono ino no ndaigite. Ino no ndaigite nikagutha mundu mutwe. Wekwa kando. Gongwa star kama hiyo. Gongwa star kama hiyo wekwa kando. Ala, kuja kuletea unaletea nani? Unakuja kuletea, unakuja kuletea unaletea nani? Arzuizi washalala Aisha. Sasa ni waweze kujaribu kuweza ni kuipa. Ina maana sasa ni waweze ni kujaribu kuweza para pa basi ni kuweza ni kuipa arzuizi. Ina maana sasa ni wajaribu kuweza ni kuja kuweza ni kuipa arzuizi. Washalala. Alright. Pumzi kabisa. Ikawa sasa para pa basi na ndivyo hivyo. Watafanya nini wala watakuja kuweza na kutenda nini? Manzi aliweza na kuchukua sasa funguo, manake aliweza na kuona zile funguo zikianguka. Wakachungulia, kuchungulia wakamkosa gaidi. Wakajua sasa kumeharibika. Kuchungulia walimkosa gaidi. Kwa hivyo akajua kwamba na kati sasa hapa kumeharibika.
Wakati alichungulia aliweza na kumkosa gaidi. Washalala, yule muuaji. Swali ni je, anawauliza nini? Kwa nini aweze ni kuangamiza? Anawauliza nini? Kwa nini akuja kuweza ni kuangamiza? Tutakuja kuweza ni kujua mtazamaji. Kwa nini akuja kuweza ni kuangamiza? Washalala. Haya, waliweza ni kutulia, wakanyamaza star kama hiyo, hawasikii pahali ambapo jangili alipo. Aha, kumeweza ni kunyamaza kimya sasa. Sasa mama anashindwa sasa atakuja kufanya kitu gani? What are they gonna do? Ina maana wataweza na kufanya kitu gani arazuizi? Lazima wakuja kuweza ni kuhipa. Akachungulia, anakaakaa kidogo, anachungulia ili aweze ni kuona kana kwamba sasa yule jangili huenda yuko arazuizi. Yani anakaakaa na kisha anachungulia, kuchungulia, akamwona gaidi ndio huyo. Fasta fasta kufunga. Ai, itabidi sasa waweze ni kuepea para basi bila shaka kwa dirisha. Ikawa sasa itabidi wakuja kuepea kwa dirisha juu sasa ni kubaya. Kisha ni Kemoda mwenye nambi sasa anakuja kuwawinda ni wazimu. Rrrr. Vunja para basi dirisha stara kama hiyo. Ina maana vunja dirisha stara kama hiyo. Aisha, hapa ni kubaya, ni kunoma zaidi. Lakini Julian alikuingilia na bunduki, kaweza na kumpiga risasi. Ala, kampiga risasi kumuona kando star kama hiyo. Kuja kuletea unaletea kina nani? Washalala. Julian ameumia, lakini sasa anakuja sasa kuweza ni kuwasaidia, kampiga risasi. Lakini nataka uone sasa wazimu. Kumbuka aligongwa kichwa akaamuka. Sasa amepigwa risasi na akaamuka tena, na sasa ameamuka hata akiwa na nguvu zaidi. Ai, wakashindwa huyu ni mtu ama ni nini? Wakashindwa sana tena zaidi, kwani ni nini na ambacho sasa kinakuja kuweza na kuwawinda? Aisha, cheko maneno. Ai, kijana wetu Julian. Rrrr, mama naye alikuja na kisha rrrr, nago. Wache ujinga. Naoga nani? Sijasikia chochote. Kuja kucheki macho inakaa ya Daimono. Hayai. Wakati para basi aliweza na kumcheki akamweka kando stara kama hiyo, lakini macho inakaa ya Daimono. Kashindwa sana tena zaidi, huyu ni nani? Unaona? Akashindwa sana tena zaidi, huyu ni nani? Arazuizi washalala. Aisha, ni kunoma sana tena zaidi, ni kunoma sana tena zaidi. The Possessed. Kumbuka para pa basi ndilo title horror cinema. The Possessed. Hapa basi kumbuka ndilo title horror cinema. Jamaa kuchomoka nje akiwa na bunduki na niye amekusaidia. Oh, Julian akapigwa risasi kutambarizwa. Julian akapigwa risasi na mwanapolisi kuweza na kutambarizwa, kisha ile miili ikakuja kuweza na kuchukuliwa. Walioweza kuwa para pa basi ni wagonjwa waweze para pa basi bila shaka ni kupelekwa hospitalini, lakini Julian akaweza para pa basi ni kuchukuliwa mwili wake stara kama hiyo kaekwa kwa body bag stara kama hiyo, na kisha kwa kuja kuweza ni kubibwa. Alright, asante sana mardadi. Lakini swali lilibaki kwamba na kiti iliendaje ikafikaje hapa basi mambo ikawa stara kama hii. Juu hata mwanapolisi anaweza na kuja kuweza na kuchunguza chunguza kwa upande wa nani wa Shalala, na ni pahali ambapo sasa wanapolisi hata hawajawahi weza ni kufikiria kwa vyovyote vile kuweza na kukuingilia. Alright. Hakika baada para pa basi ya siku mbili tatu uchunguzi uliweza para pa basi bila shaka ni kuendelea. Ina maana sasa uchunguzi uliweza ni kuendelea. Juu lile jumba ni jumba na ambalo sasa liliweza ni kuwa abandoned miaka ya zamani zaidi. Unaona? Ni jumba ambalo sasa liliwezanga kuwa ni abandoned kwa miaka ya zamani zaidi. Na sasa uchunguzi sasa umeanza ni kuchunguzwa ijulikane what is going on. Juu kulipatikana miili mingi zaidi. Unaona? Kulipatikana para pa basi miili para pa basi mingi zaidi. Ina maana kuliweza ni kupatikana miili mingi zaidi ya razo hizi. Huko hapa basi yule mwanapolisi kwa jina ukipenda Rara alikuja kuulizwa. Yaani kwa hiyo miaka yote Hakuna wakati na ambapo sasa umekuja ara hizi.
29 years. 29 years.
Akamwambia kwamba na keti sasa imekuwa ni 29 years. Mimi sijai kuja hapa.
Better call your Missing Persons Bureau.
Na hakuna mtu na ambaye sasa ashaifikiria kwamba na keti anaweza akakuingilia razo hizi.
Got a lot of unhappy endings up here for him.
Unaona?
Parker!
Hakuna mtu na ambaye sasa amewahi weza na kufikiria kwamba na keti aweza na kukuingilia razo hizi.
Nobody gets in or out of here without
Lakini unaona miili na ambayo sasa imechomolewa razo hizi ni miili mingi zaidi. Just imagine miili bado inazidi kuweza na kutolewa. Na waliweza na kuchunguza na wakaweza na kuona watu wengi na ambao sasa waliwahi weza na kupotea, miili yao mingi iliweza na kupatikana ardhi hizi. Wengine hata ni mabones zimebaki. Lakini sasa uchunguzi ukaendelea. Na hapa ndipo pahali ambapo sasa moja kati ya wanapolisi ambao walikuwa wanafanya uchunguzi alikuja akapata kitabu ambacho kiliweza ni kuandikwa na mwenye heri jumba. Na hapa sasa ndipo nataka uweze na kusikiza na usikize vizuri venye na ambavyo sasa mwenye heri jumba aliweza na kufanyia mtoto wake para pabasi majambo fulani. Yule mtoto akaingiwa na maspirit na akaanza kumhunt. Unaona? Akaanza kumhunt mzazi wake hadi akakuja kumtamaliza. Na hiyo spirit imekuwa ikifuata watu, ikitoka kwa huyu inaingia kwa mwingine mwenye ambaye anakuwa ako kwa lile building. Lakini sasa nataka usikize venye na sasa para pa basi zile ma incantations zilikuja kuweza na kufanywa na ikatokea kwamba na keti tayari zile spirit ziliingia ndani ya mtoto mwenye khar jumba shasha.
I got here. There's more. January 87. She didn't even put up a fight. The bull was pleased and touched my shoulder, and another sin was forgiven. I must get some help cleaning up. I just can't bear it. It gets better, or worse, depending on your point of view. February 89.
Unaona?
Brought home a boy from the valley. He's young enough to learn the business my way. He doesn't talk much. Think maybe he's scared or stupid.
Yeah. Yule mzee aliweza ni kuandika kile kitabu na akaweza ni kuandika kama na kiti aliweza ni kupata para pa basi yule mtoto, lakini mtoto hakuanga para pa basi anaongea sana. Akafikiri kwamba na kiti alikuwa ni scared, lakini yule mtoto alianza ni kuhunt na kuua watu.
I have no
Lakini baada para pa basi ya kuweza na kufanya zile para pa basi maneno, ilifika pahali mpaka akaweza ni kujua kwamba na keti amegojewa kwa wardrobe ili aweze ni kuuawa.
In his eyes, he's hunting me. Silent, just like I showed him. I know he's in my closet, waiting. Patient. I thought about fighting him off, but he's so strong, so young. I hope it's quick. Not that I deserve it.
Unaona?
Bad.
Yule mzee kabla hata hajaweza ni kudedi, alijua atakuja kuweza ni kuuawa. Na kijana ameweza ni kupossess manguvu zingine wazimu, na kukufa sio rahisi. Sasa alikuja kujiuliza, kwanza huu ni mwombaru, akamwambia fana, acha kuambia fana. Mambo penye tunakuja kutendeka hapa fana. Mambo mbaya kabisa. Mambo mbaya kabisa, fata Jehova funyunyi kasikia mambo kama faya fana fana fanyika. Tutaweza fikiriako fana. Ni kubaya, ni kunoma zaidi yani. Washalala. Alright. Ala.
Tuchomoke arazo hizo tukuja kupata para pa basi bila shaka ni baada sasa ya kitu wiki mbili hivi. Kumbuka ule uchunguzi bado unazidi kuweza ni kuendelea, na shahidi na ambaye sasa para pa basi aliweza ni kupatikana ni Helen, ambaye sasa ndiye atakuwa shahidi wa bank venye aliweza ni kuporwa. Juu wale ambao waliweza ni kupora lile bank walipatikana wameweza ni kukufia wote arazo hizo. Na apart from wale ambao waliweza ni kupora bank, pia kitendo cha watu ambao wameweza ni kukufia pale kwa lile jumba, bado manzi ndiye atakuwa shahidi. Kwa hivyo ako na kesi mbili ambazo anafaa kuwe sasa yeye pale pa basi ni shahidi.
Whitehall Township. I understand and respect your wishes not to relive these disturbing events at this point in time, but however bizarre the circumstances, you are a witness to both crimes. There's still a matter of $450,000 unaccounted for. By the way, the forensics team here says they've retrieved some personal items of yours, but no luck on your wallet or keys. If anything turns up, I'll be in touch. In the meantime, you can reach me at the number on the card I gave you.
Oleleyaye. Mama sasa anakuja kuweza ni kutulia, kisha kakuja kuchungulia mtoto wake arazoinzi. Asante sana. Maridadi. Aliweza ni kupata mtoto wake ameweza ni kulala, hana para pa basi mambo mengi. Katoto kameweza ni kudoze. Mtoto hana mambo mengi, ameweza ni kujilalia stara kama hiyo, washalala. Ikabidi sasa kuja kuweza ni kulala. Maskini wa Mungu, angefanya nini? Kuna mawazo chungu mzima, amejionea mengi, lakini angeweza ni kufanya kitu gani? Manzi wetu Helen Shasha. Haya, wakati na ambapo aliweza ni kulala stara kama hiyo, akaweza para pa basi ni kuzima stima yake stara kama hiyo, na akaamua kuweza ni kujilalia. Kisha punde si punde, zile nyakati za usiku usiku, simu ikaanza kuitana. Simu ilianza ni kuitana stara kama hiyo, akakuja kuweza ni kuichukua cheki, lakini kuchukua simu, mwenye amepiga simu haongei.
Hello?
Unaona?
Hello?
Mwenye amepiga simu haongei. Washalala. Mwenye namba sasa kaweza ni kupiga simu habongi. Welele yaye. Kisha mama kuja kuweza ni kucheki, akaweza para pa basi bila shaka ni kuona mikono yake imeweza ni kufunganishwa. Ai, akaweza kucheki akaona kwamba naketi mikono yake imeweza ni kufunganishwa stara kama hiyo. Ina maana sasa para pa basi bila shaka mikono yake imeweza ni kufunganishwa stara kama hiyo. Alikuja kuweza ni kustuka sana tena zaidi. Yaani aliweza ni kuja kustuka sana tena zaidi kuona mikono yake imefunganishwa stara kama hiyo. Aya, kama kukunywa maziwa, akama kuweza ni kukunywa kwa maziwa stara kama hiyo. Asante sana tena pa basi bila shaka barabara zaidi. Ai, lakini kidogo hivi akaona spirit ya mtoto wake, akaamuka. Kuamuka mtoto wake akakuja akamwambia namna gani kwamba Nakweti anasikia uoga, anataka kulala na mamake. Hii ina ishara ya kwamba Nakweti, mtazamaji, kuna uwezekano wa kupatikana sehemu ya pili ya The Possessed. Otherwise The Possessed Part 1, oh, mwisho mwisho. The Possessed Part 1, mwisho mwisho. Akiwa commission wa Command Director. Ina maana akiwa commission wa Command Director, the Opera Uncle DJ, Uncle Christ, aka Kemoana Kewajir, nani wacha nisiseme. The Possessed Part 1, mwisho mwisho. The Possessed Part 1, mwisho mwisho. Asante sana. Ikipatikana sehemu ya pili nitakuja kukuandalia. Otherwise The Possessed Part 1, hakika ni mwisho mwisho.